Sheria za kiagano. Mafanikio hayapatikani kwa kufunga na kuomba, hayapatikani kwa kufunga na kuomba, bali kwa kufuata sheria za kiagano kama zilivyoonyeshwa kwenye maandiko. Mafanikio hayapatikani kwa kufunga na kuomba. Kuna watu wanafunga usiku na mchana, Mungu nibariki, na anaomba kweli kweli. Lazima ujue leo sheria. Amina jamani, sheria. Mtu mwenye maarifa lazima ajiungamanishe na sheria za kiagano za Mungu. Ziko sheria za kiagano zinazopelekea mtu aingie kwenye mafanikio ya kiroho pamoja na ya kimwili. Huwezi ukajiambia mimi umebarikiwa rohoni alafu mwilini uko hoe hae. Biblia inasema unaanzia kubarikiwa rohoni halafu yanatokea kwenye uhalisia. Bwana asifiwe. Hizo ni sheria za kiagano. Tutaangalia mifano miwili ya sheria za kiagano. Mifano miwili ya sheria za kiagano. Mifano miwili. Mfano wa kwanza, upatikanaji wa pesa. Upatikanaji wa pesa. Upatikanaji wa pesa. Huo ni mfano wa kwanza. Pesa hazipatikani kwa kufunga na kuomba. Pesa, Mzee Benjamin, pesa hazipatikani kwa kufunga na kuomba, bali kwa kufuata sheria za kiagano ya upatikanaji wa pesa. Ili uvune ni lazima upande. Ili uvune ni lazima ufanyeje? Ili ubarikiwe ni lazima ufanyeje? Ufanye kazi. Hivi wewe unataka uvune mahindi, umekaa mjini tu hapo umeshinda tu, utavuna mahindi? Lazima utavuna mabua. Lazima kwanza upande. Lazima upande. Lakini pia lazima ujue majira ya kupanda. Ni lazima pia ujue majira ya kupanda pia. Sio kila wakati ni kupanda, wapendwa. Kuna wakati wa kiangazi, huwa ni wa kuandaa mashamba. Nyinyi mnasema eti ukiwa watu wa kijijini wanafanya kazi. Hapana, kijijini hawafanyi watu kazi. Mjini ndio anayefanya kazi. Maana mjini hakunaga kiangazi, masika, wao ni kazi. Kijijini wana msimu mmoja, mvua ikija wanalima, wakivuna wanasahau, wanapiga chakula kinaisha, wanasubiria mvua ije tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajidharau, wanasema eti baraka zinaanzia mjini. Nisikilizeni kwa makini watumishi wa Bwana. Baraka zinaanzia vijijini, wapendwa. Baraka zinaanzia wapi jamani? Hivi mahindi yanatokea wapi? Mpunga unatokea wapi? Mayai ya kienyeji yanatokea wapi? Mbuzi wanatokea wapi? Ng'ombe je? Kuku walionona? Mjini hapa wanapatikana tu wale wa mwezi mmoja, hawana akili. Na mayai yao ambayo kila hapo msile mayai yasiyo na virutubisho. Bora tule mayai ya kienyeji. Baraka zinaanzia kijijini, wapendwa. Hata ukiwa kijijini, ukiwa ni mwana wa agano utabarikiwa. Tatizo hatujui namna ya kubarikiwa, tunaenda kwa pupa. Bwana asifiwe. Lazima uyajue nini jamani? Majira. Lazima uyajue majira ya kupanda na yale ya kuvuna. Ujue mahali pa kupanda na kuvuna mbegu yako. Wengi watu wamejiingiza, wamefunga na kuomba, wakisema Mungu nibariki, Baba nibariki. Hawaoni baraka, maana hawajawahi kuvuna, hawajawahi kupanda mbegu yoyote. Ili uende kuvuna, sharti tupande mbegu. Lazima upande mbegu.
Kuna nini jamani? Wakati wake. Watu wa Mungu, hasa kanisa la FPCT, tumejikita kwenye maombi ya kufunga. Unashangaa mtu anashandaraize, Baba yangu nibariki, Baba nibariki. Mungu anakuuliza mkononi mwako una nini? Baba nibariki. Unamwona Benjamin alivyobarikiwa, unamwona Emmanuel alivyobarikiwa, unamwona Meshaki alivyobarikiwa, unamwona Charles alivyobarikiwa, unamwona Deus Manase alivyobarikiwa. Wanasema maneno hayo, wanasema, lakini hawajajua huyu mtu amejiungamanisha na kitu gani. Nataka nikwambie jioni ya leo, jiungamanishe na sheria za kiagano za Mungu, utaona mbingu zikifunguka juu ya maisha yako. Jiungamanishe, mwambie Baba, niko tayari kukutumikia kwa mali zangu, niko tayari kukutumikia, niongoze namna ya kufanikiwa. Yuko Mungu tayari kukufundisha. Angalia maelekezo ambayo mtumishi wa Bwana mwenye agano aliyejua majira yaliyo sahihi, Mungu anampa maelekezo, anamwambia kaa kwenye nchi hii niliyokuambia. Lakini wewe ni mtu wa kuhamahama, unasema hapa hakuna baraka. Ninataka nikwambie leo, makanisa haya unayekimbia, wanasema nimesali Shalom hamna baraka, nimeenda kwa Kagoma hakuna baraka, nimeenda kwa maduka hakuna baraka, mimi naenda kwa mitume. Ninataka nikwambie jioni ya leo, baraka ulipo, baraka ziko pale pale. Baraka huwa zinamfuata mtu, sio wewe baraka uzifuate. Baraka zinamfuata mtu pale alipo, zinakuja zenyewe. Isaka akaambiwa tulia, kaa hapa. Na mimi nakwambia mwana Shalom Temple, kaa Shalom Temple, mbaraka wako uko hapa, utachomoka tu. Iko wakati tuko kwenye foleni, tuko kwenye foleni. Zamu yako ikifika ya kuchomoka unakwenda. Tunaoko, unashangaa, unaona watu walikucheka, wanasema wewe utanunua gari wala utaoa. Wanashangaa siku moja unaolewa na mzungu. Jioni ya leo nataka nikwambie tuko kwenye foleni na Yesu ndio mwenyeji wetu. Tena ametupanga, anazungusha meza. Ndugu yangu, meza ya baraka inafika. Ikifika zamu yako unapewa funguo, unachomoka na gari. Ikifika zamu ya huyu anapewa nyumba, anachomoka. Ikifika zamu yako unapewa kuolewa, unachomoka. Maana Yesu anazungusha meza. Jioni ya leo subiria muujiza wako unakuja. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Uwe na sheria za kiagano.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.